Mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameendelea kukutana na misukosuko baada ya jana kung'olewa mitambo ya maji inayoingia katika shamba lake lililopo huko Machame. Kitendo hicho kimefanywa na NEMC ambayo ni Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira, ambapo walidai kuwa Freeman Mbowe amefanya hivyo makusudi huku akijua sheria inakataza mtu yeyote kufanya kilimo mita kutoka katika chanzo cha maji. Baraza hilo la NEMC limempa Freeman Mbowe adhabu ya kulipa shilingi milioni 18 baada ya kutoa mitambo hiyo, na huku akidai kuwa hairuhusiwi kwa mtu yeyote au mfanyabiashara yoyote kutumia maji mita 60 kutoka katika chanzo chake, na huku akiwa anafanya ukulima mkubwa. Naye Mbowe alipohojiwa akiwa Dodoma katika vikao vya bajeti alisema kuwa hii sio mara ya kwanza kwa NEMC kutuma watu, kwani walishawahi kutuma watu na Mbowe alikata rufaa na kufungua kesi mahakamani, lakini kesi haikuendelea. Amedai kuwa yeye na mwanasheria wake watajaribu kukaa chini na kutafuta mbinu ya kudhibiti uovu huo unaofanyika, huku akidai kuwa hizo ni njama za kuangushana kisiasa. NEMC waliwasili hiyo jana katika shamba hilo lililopo huko Machame na mkuu wa wilaya ya Hai ambaye ni Gallus na kufanya uharibifu huo wa kung'oa mabomba yote ya maji yaliyoingia katika shamba hilo akiwa na watumishi wenzake wa serikali. Hicho ndicho walichokifanya NEMC kwa shamba la Freeman Mbowe lililopo huko Machame kwa kubomoa, huku akidai kuwa hairuhusiwi, na Mbowe mwenyewe akiwa anasema kuwa hii ni vita ya kisiasa, wanaamua kumwingilia katika mambo yake ya nje. Je, una maoni gani ndugu mtazamaji? Tunaomba usisite kutuandikia hapo chini. Pia usisahau kulike na comment na kusubscribe. Asante sana mtu wangu kwa nguvu. Mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe.